Habari, karibu Chuo TV. Katika mwendelezo wetu ule wa series nzima za namna ya kutumia FL Studio kwa watu ambao wanaanza kabisa kujifunza FL Studio, leo hii ni sehemu ya pili. Kama hujatazama sehemu ya kwanza, utaweza kutazama sehemu ya kwanza katika chaneli yangu hapa ya Chuo TV, au chini hapa utaona link ya sehemu ya kwanza ilivyokuwa, au kama utaona link hapo sehemu ya kwanza, basi search katika hii channel ya Chuo TV utakuta hiyo sehemu ya kwanza ikielezea namna ya kutumia FL Studio. Leo tunaendelea na sehemu ya pili kwa wale ambao hawafahamu kabisa FL Studio. Leo nitazungumzia namna ya kuseti keyboard. Katika kuseti keyboard hapa tunaona kuna sehemu hapa ambayo nikisogeza hivi kuna sehemu ya hint inanipa hint, maelezo. Nikizungumzia hint ni hapa eneo hili, hint panel. Kila sehemu ambayo utaigusa utapewa maelezo yake kwamba hicho ni nini. Kwa ni rahisi ukipeleka hii mshale popote pale na ukaangalia pale kwenye hint utaelezewa kwamba hicho kinamaanisha nini hapo. Hapa nilichoonyeshea hapa inaitwa typing keyboard, na hii typing keyboard hapa inaonyesha kwamba keyboard yangu inatumika. Mimi natumia keyboard ya kompyuta, kwa maana hiyo hapa nikizima haitafanya kazi. Sasa hivi keyboard ya kompyuta hapa haitafanya kazi, keyboard ya kawaida na hata keyboard ya kompyuta haitafanya kazi. Samani. Samani. Sasa ili ifanye kazi nitawasha hapa. Kwa usije baadaye ukaona hii imezimwa alafu ukalalamika kwamba keyboard unaigusa ifanye kazi. Tutawasha hapa, maana tunazungumzia masuala kuseti keyboard. Sasa katika masuala ya kuseti keyboard nitaonyesha mfano, nitaongeza hapa alama ya kujumlisha, nitajumlisha hapa, nitatafuta kinanda ambacho natakiwa nikipige. Maana kwa lugha nyingine keyboard wanakiita kinanda. Kwa nikisema keyboard au kinanda, yani usitetemeke, yani kwamba ujue ndicho hicho kitu kimoja. Hapa nitatumia kinanda. Kinanda nitajaribu kuchukua kinanda cha kawaida sana ili tupate mifano, tupate mfano mzuri. Haya, huu ni mfano wa kinanda changu hapa ambacho nimeshakichagua. Haya, hapa nitaenda kwenye wanaita piano roll. Hii namba 6 5. Nitafungua piano roll hapa, nime right click, alafu naweka kwenye piano roll hapa, itakuja sehemu ya piano. Hapa kitu ambacho nitaenda kukifanya sasa, nitajaribu kupiga kinanda nione kinaniridhisha, ni staili ambayo nataka nipige ndio hivyo, ni nzuri au ni vipi. Hapa kila button utakayoigusa unatakiwa uione, usipoiona unatakiwa uitafute ujue iko wapi. Umeona? Mimi nimeiona hapa, napiga KF hapo. Baada ya kugundua kwamba ninachopiga hapa ni nini, kwa mfano hapa ningepiga chord. Umeona? Hizo ni kodi ninazozipiga hapa. Nitakachokifanya, pengine hizi mimi ndo ninazozihitaji mfano, ila wewe kama uhitaji au kama mimi nitaona baadaye sizihitaji hizi, nataka nipige style mbalimbali ili uwe unaonekana kwamba wewe unavyopiga unapiga kitaalamu. Hapa katika FL Studio kuna staili mbalimbali za upigaji na utumiaji wa keyboard.
Sasa unapokuwa unatumia FL muda mrefu utakuja kugundua haya maswala. Lakini kuna namna mbalimbali za upigaji, kwamba ukipiga keyboard yako kuna namna ambavyo italia. Nitakuja hapa nita right click. Kumbuka mwanzo niki left click inapotea, niki left click inarudi, yani niki right click inakuja kitu kama hiki. Hapa itanieleza kwamba keyboard yangu mimi ianze kulia katika noti gani, ibadilike katika noti gani. Basic note ambayo nimeipenda mimi ni C4, lakini unaweza ukaseti C5 hapo, ukabasi C5 au ukaseti C3, wewe mwenyewe utakavyoona. Jambo lingine unaziona hizi zinazoitwa layout hapa. Hizi layout, kila layout moja moja na mipigo yake hapa, hazifanani hivi. Ukibadilisha layout ya aina yoyote hapa na keyboard yako tena kubadilika hivyo hivyo, utashangaa mbona hailii kama kawaida. Ila FL Studio inavyokuja inakuja hapa kwenye layout piano, inakuwa default hapo. Na inawezekana ikaja hapa kwenye basic note ikawa kwenye C5, lakini wewe mwenyewe baada ya kutumia FL sasa unatakiwa uwe unafahamu haya maswala. Kwa hiyo kuna upigaji wa aina mbalimbali. Hizi ni aina za upigaji. Kwa mfano kuna Dorian, Lydian, hii hiyo hapo. Haya, kuna Arthur Woolton. Yani kila upigaji hapa kuna watu ambao walikuwa wanapiga vinanda wakagundua namna mbalimbali za upigaji. Kwa kila utakachochagua chochote hapo kuna upigaji wake. Kila kitu kuna upigaji wake. Kwa hiyo sina muda wa kutesti kitu kimoja kimoja, nitakuwa napoteza muda. Lakini kwa muda wako unaweza uka select kwanza layout ya kwanza ukapiga kwenye kinanda ukaona kinakuaje. Uka select layout ya pili ukapiga kwenye kinanda ukaona inakuaje. Uka select layout ya tatu ukapiga kwenye kinanda ukaona inakuaje. Kwa hiyo ni wewe mwenyewe utakavyopenda kupiga. Ila kwa mimi nimeamua kuselect hii kwa sababu ndo napenda kuitumia mara kwa mara. Lakini sasa si unajua mtu ushamwambia mimi napenda kutumia hii mara kwa mara, mtu anaweza kadhani wewe ndo kwa sababu ni mwalimu wake basi achukue kila kitu kutoka kwako. Na unaweza kutafuta staili yako nyingine ya kutumiaji wa keyboard, nayo ikaruhusiwa tu. Kwa maana hiyo sasa hizi ndio settings za msingi kwanza za keyboard. Uchague keyboard ya aina gani unayoitaka. Na haya pale nikuonyesha pale ni mapigo mbalimbali sasa, ambapo utakapokuwa unapiga keyboard yako hata mtu anayesikia anasema kweli huyu mtu anajua kupiga keyboard. Hautopiga katika mazingira ya kawaida kawaida, ila ile pale itakuonyesha kwamba mpigaji huyu ni mtu wa uzoefu, anajua. Na ukipiga kama style labda ya Lydian inajulikana dunia nzima, Dorian inajulikana kwamba unapiga kama Dorian, unapiga kama Lydian. Ila ni watu ambao wamepiga vinanda muda mrefu na style zao zikawa zimekuwa maarufu au zimekuwa popular duniani. Haya, bado naendelea kwenye zoezi lile la keyboard hapa. Nita right click, nitaenda kwenye piano roll. Hapa tukija kwenye piano, kitu ambacho tunakuja tunakiona hapa katika piano hii, mimi piano yangu nimeirename kwa maana nimeamua kuipa jina key moja moja, key moja moja, ili nipate wepesi kwamba nisianze kutafuta tafuta wenyewe weupe kwamba key, kwa maana kama unavyoona key zimeungana hizi nyeupe kama zimeungana zilivyochorwa hapa. Kwa sasa ili nipe wepesi ule, nimezipa namba hapo na majina. Nimezipa namba na majina. Kuna kitu nataka nikuonyeshe hapa. Kuna kitu nataka nikuonyeshe hapa. Tukija kwenye masuala ya stamp haya nayo. Hapa kwenye stamp napo kuna aina yake. Kuna namna mbalimbali hapa napo za upigaji wa kinanda. Utakapochagua chochote pale kati ya hivi kitakuja na upigaji wake. Kwa ukitaka style za upigaji ni hapa, utakuja hapo kama advanced, Utachagua kama ni mpigaji kinanda maarufu, nadhani utakuwa unafahamu hizi kodi zinamaanisha nini hapa. Utachagua unayotaka, utapiga zote hizi, utachagua namna ya upigaji. Kwa kuna aina nyingi sana za upigaji za vinanda humu, hii zote diminished, fifth, zote hizi kwa anayejua anaweza akapiga hizi kinanda zote. Kwa utachagua vile vile hapo. Na kitu kingine ambacho nataka nikionyeshe hapa ni ngoja kitu nikitafuta hapa. Na kitu kingine nachotaka nikionyeshe ni namna ya kuseti tempo. Hapa hapa nitumie fursa namna ya kuseti tempo, maana katika upigaji sasa ndipo na tempo hapo huwa inapokuja. Haya, tempo ni hii hapa. FL Studio ukiifungua kuna default yake inakuta tempo 130 140. Sasa kikweli 130 au 140 ni kubwa sana, ni tempo kubwa sana, ni ajue inapiga haraka haraka, ndo maana yangu hiyo. Kwa unaweza ukaamua kupunguza tempo yako 190 standard, unaweza kuweka 90, ukiona ndogo sana unaongeza taratibu taratibu mpaka inaweza kufika 100, 115, inaweza ikatosha hapo. Umeona? Ila utakapotumia tempo ya hali ya yani ya yenye ya juu, unaweza ukajikuta upo katika wakati mgumu sana. Kama ni unaanza, kama unaanza unaweza kujikuta upo katika wakati mgumu sana. Umeona? Samani. Kitu ambacho nataka niseme hapa ni kitu kimoja. Samani. Kitu ambacho nataka nikiseme hapa ni kitu kimoja. Tumeshaona kwanza mpaka hapa namna ya kuseti, kuwasha keyboard yenyewe na kuizima, ambapo tunaizimia hapa na kuwasha hapa. Tumeona namna ya kuchagua mapigo mbalimbali ya keyboard yako mwenyewe ili wakati unapiga uonekane wewe ni mtaalamu na unajua. Kwa hiyo hayo tumeyaona hayo yote, na vile vile tumeona na namna napo ya kuchagua staili mbalimbali zile za upigaji na kadhalika. Kitu kingine ni namna ya kuipa majina hii keyboard yetu hii. Hii keyboard unaweza ukaamua ukaipa jina ikawa kama unavyotaka wewe. Umeona? Inaweza ikawa keyboard kama unavyotaka wewe, ili inaweza kukupa, hii inaweza kukusaidia kukupa nini? Kukupa mwanga. Namna nyingine katika keyboard hapa FL, namna ya kujua ambayo itakusaidia mbeleni, utakuja hapa samani, utakuja sehemu hii, utabonyeza hapa, utakuja sehemu ya msaada ya helpers. Ukija hapa utaenda kwenye ghost channel. Ghost channel unatakiwa iweke tiki ili baadaye kusaidia usirudie tena kuandika noti upya. Ghost channel unatakiwa uandike ili ikusaidie kupiga not, no, yani ili kusaidia usipige tena noti mara ya pili, uwe tu unapandishia. Nitakuonyesha mfano baadaye. Kitu hapo ya nitakuonyesha mfano sasa hivi. Ngoja nipige baadhi ya noti hapa. Natafuta noti zangu ziko wapi? Haya, ni hii hapa, hii hapa, hapa na hii hapa. Nitakuonyesha mfano sasa ambao wanasema nini, ambao ni kuonyesha ghost ni nini. Ili baadaye mambo yakiwa mazuri huko mbeleni, sasa nikwambia hapa bwana ndio ghost nini, usije ukapata wakati mgumu. Haya, hapa nita clone. Ku clone maana yake ni kuidouble, yani hii kinanda hiki hiki Uweze kupiga tena mara ya pili. Nita right click hapa, nitaenda kwenye clone, nita clone. Umeona kwa kimetokea hapa, ingawa kodi hazijachorwa hapa. Haya, nitakachofanya hapa, nita right click tena, nitafungua piano roll. Unaona nilichosema ghost, ghost ni hivi vimvuli hivi. Kwa maana hiyo safari ya pili kutaka kupiga tena noti hizi hizi, au kama unataka upige vitu vidogo vidogo, kwa mfano ukataka upige hivi hivi melody hapa, umeona hupati tabu. Unanielewa? Hupati tabu. Yani hapa yani huwezi kupata tabu. Yani hapo unamalizia tu hivi. Unaona? Unaona? Ndio maana ya ghost. Ghost inakuwa inakupa muongozo. Katika kuendelea katika swala zima la hii nanili hii namna kuseti keyboard, vivyo napenda sana tuangalie namna ambavyo unaweza ukacheza na keyboard yako. Namna kucheza na keyboard yako. Kwa mfano nitakuja hapa kwenye piano roll, nitakuja kwenye piano roll, naweza kuclick hapa setting hizi kama alama fulani ya setting. Nikitaka labda hii kodi yangu hapa ni chop, hii zote hizi unaweza kucheza unavyotaka hizi, hii zote hizi. Labda nataka ni chop hii kodi, au nataka nifanyie arpeggiator, arpeggiate hiyo. Unaona hii mwisho wa siku, unaona? Unaona? Sasa hapo ni wewe mwenyewe, ni namna ya kwanza kuchezea sasa keyboard hapo, maana hapo sasa ndo ufundi unaanza. Hii wanaita life machine. Unaweza nikabonyeza life machine. Hii life machine ina mambo mengi sana. Unaweza ukatumia hii mashine kwa kutengenezea melody, ukatumia hii mashine kwa kutengenezea kodi, arpeggiator, minor, level, art au groove au fit, kwa namna yote unavyotaka wewe. Kwa mfano hii ni progression hapa. Kila niki through this, kwamba nikirusha kete zangu zile itabadilika. Kila nikienda itabadilika. Kila nitaka through itabadilika. Nikitaka ianze na upya naanza hapa. Nikitaka niendelee tena hivyo. Nikikubali na nabonyeza accept, au nitaamua kutengeneza kodi hapa. Nitaanza kuzichagua hizo kodi, nita through tena kodi. Kwa hiyo zitakuja kwa mfumo wa kodi. Haya, nikienda kwa mfumo wa arpeggiation hapa, nitaamua ku through tena hapo disi yangu. Nitachagua ninachokitaka. Ziko nyingi sana. Mimi hapa navusha haraka haraka ili tu uelewe, lakini zipo nyingi sana hizo. Level utachagua hapo, zipo nyingi sana. Ingawa unashauriwa sasa, ukishachukua hizi uedit, angalau uedit, uweke ufundi wako, kwa sababu ukichukua hivi moja kwa moja kwamba kazi ishafanywa na watu wa wazungu washafanya au wameweka hizo application zao na mashine zao za kuchopu noti, ukizitumia tu moja kwa moja na kwa sio vizuri, yani unaonekana sio mbunifu, sio mbunifu. Kwa hata kama utazichukua jaribu kuziedit kadri utakavyoweza, ili isionekane kwamba umechukua kazi ya mtu. Hii ni sanaa, kwa hiyo sio vizuri kuchukua kazi ya mtu. Kwa hiyo vyote hivi, kila kitu hapa kina namna yake. Kila utakachofanya vingine utakuja utaviona wewe mwenyewe sasa huko mbeleni huko. Utaviona mwenyewe mbeleni. Sasa naongea mambo mengi haya ili haya mambo yaende, tuende kwenye kujadili mambo ya msingi. Kwa mfano chini hapo unaona kuna vitu nikivuta hapa, hii inaitwa velocity. Inaitwa velocity. Velocity ni namna ya upigaji wa kwenye kinanda. Vinanda unavyopiga haviwezi kuwa sawa vidole na hauwezi kwenda kwa spidi ile ile.
Kuna wakati utawahi kupiga, kuna wakati utawahi kupunguza kupiga. Sasa hizi velocity unashauriwa zisiwe katika level moja. At least kama ikiwa chini hapa, kama kuna nyingine inayofuata, ngoja nitoe mfano hapa ili nieleweke vizuri, maana ndio kujifunza hiyo. Haya, hizi ni velocity. Kwa kama unapiga kinanda kwenye velocity, unatakiwa hizi uzipunguze. Hizi unatakiwa uzipunguze. Nipunguze. Unazipunguza tu hizi. Unaona? Ngoja kwanza. Ngoja. Unaona? Zinapungua. Kwa maana utapiga kidogo, utahakikisha una balance. Nyingine kama itapiga sana, nyingine basi ipige kidogo hivi, una balance. Kiasi kwamba muziki wako uonekane umepigwa na binadamu. Ukipiga ukiseti hivi kwamba ziko katika level moja, inaonekana kwamba hiyo ni mashine imetengeneza, alafu inakuwa sasa haina uhalisia. Na muziki wakati unampigia binadamu lazima uwe na vibe za kibinadamu binadamu. Umeona? Kwa hiyo hivi ndio mambo ambayo nimekuja kueleza leo, kwamba namna ya kupiga na namna ya kuset keyboard yako. Nadhani nimeelekeza mambo mengi sana, na siku nyingine tutajadili mambo mengine zaidi zaidi ya haya. Kwa kikubwa nashukuru kwa muda wako, nashukuru kwa kunisikiliza. Asante sana.